Nitajua kwamba kuna siku siwezi kuhepa, kuna siku siwezi kudoji, kuna siku siwezi kuhonga ili nipitishwe, kuna siku siwezi kuhonga ili nifanyiwe, kuna siku siwezi kuomba ili nitendewe, nifanyiwe. Kwa maana hiyo yanilazimu kuliweka hili na kulitenda sawa na kiusahihi na kwa wakati. Sasa hapo ndio panahitaji moyo wa mtu uliobeba nidhamu. Moyo wa mtu uliobeba nidhamu. Na moyo hauwezi kubeba nidhamu kama moyo umeshikiliwa na adui. So anayepoteza nidhamu ya Mungu ndani ya, yani kwetu sisi kanisa, hata kwenye utendaji na kwenye kuishi kwetu, ni shetani anapokuwa amekamata moyo wa mtu. Akisha kukamata moyo wa mtu, huwezi kuwa na adabu mbele za Mungu na huwezi kuwa na nidhamu. Adabu ni ya kumheshimu Mungu. Hiyo mimi nitambue kwamba ni mali yake, nimheshimu, nitetemeke mbele zake, nisikiapo. Si amesema Isaya 66 sura ya pili b. Anasema mtu nitakayemtazama. Sasa si ndio ameshaanza kusema hivi? Mtu mimi nitakayemtazama ni yule. Sitatazama mtu tu kwa sababu anafanya. Namtazama yule ambapo aliposikia neno hilo linalomfanya yeye afanye hilo, reaction yake ya kwanza ilikuwa nini? Yaani ile mpokeo wa kwanza ulikuwa nini? Unaweza ukafanya, lakini ulipopokea uliguna kwanza. Hawezi kukutazama katika hilo. Hata kama mimi sasa kiongozi wako, sio mchungaji wako nani, atakuja atakukuta ndio unafanya. Yeye atakuona kwa macho ya kibinadamu unafanya, lakini yeye anayechunguza mioyo ya watu, atakaye hukumu siri za watu, haoni unachofanya kwa sababu alishakufuta kwenye utendaji huo tangu ulipoguna. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Amekufuta kwenye utendaji huo tangu ulipoguna, tangu ulipofikiri tofauti, tangu ulipowaza tofauti, tangu ulipopokea tofauti, tangu uliposema ndani ya moyo kwamba huyu naye amezidi, tangu moyo wako ulipozungumza yale ambayo moyo unaweza kuzungumza kwa sababu uko mahali uliposhikiliwa, ulifutika. Kwa hiyo yale yote yatakayokuwa yanatendeka na mimi sasa hayana hesabu yoyote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo, Mungu anautazama moyo unaopondeka, moyo unaopondeka na kutetemeka anaposikia, sawa sawa na hiyo Isaya 66, anaposikia hilo neno la Mungu, ni moyo ambapo unasema ndio, ndio Bwana. Yaani chochote kilichokuja kwake kimepokelewa na ndio Bwana kwenye moyo kabla kinywa hakijaitikia. Kwa sababu kinywa kinaweza kikasema ndio, mchungaji amekwambia ufanye kitu, kinywa akasema ndio, nitafanya, lakini moyo umeguna. Yaani ile ndio ya kwenye moyo ndio dalili ya kuonyesha kwamba moyo wako uko wapi. Sasa kama nilivyosema, sasa tunauchambua moyo ili mimi niweze kujijua, ndio kama ni kuomba basi ndio nitaomba. Amen. Jackson yuko wapi? Hayupo. Nehemia, wewe utaandika hizi points. Kusema ndio, hiyo point ya kwanza itatuelekeza kwenye maombi. Kusema ndio katika hilo, ndio ya kwenye moyo na sio ndio ya kwenye kinywa. Sasa tukija sasa kwenye utumishi wetu, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mara ngapi nafanya vibaya? Ufanyaji vibaya ni dalili ya moyo kutokuwepo katika utendaji huo. Na moyo unapokuwa hauko kwenye utendaji huo, nitafanya tofauti. Nitafanya tofauti. Nitafanya tofauti. Maneno yake nitayatupilia nyuma kwa sababu nina ya kwangu nafanya, alafu nitakuja kuyarejelea baadaye. Kwa hiyo Mungu amepewa nafasi ya ngapi? Ya pili ama ya tatu ama ya nne. Sasa kama yeye nimempa nafasi ya pili ama ya tatu ama ya nne, forever. Katika kile ambacho sasa nimekuja, wakati ndo nimekuja kurejelea sasa. Si nimetupa mimi maneno yake nyuma. Ninapokuja kurejelea ili niweze kuyafanyia kazi, ninamkuta yeye ashaondoka kwenye eneo hili.
Hayuko sasa hapo, maana alitaka nifanye wakati fulani na mimi nilikuwa na ya kwangu. Sasa yeye ashaondoka, mimi ndo nakuja kufanya. Nani ataona hilo? Nani atapokea hilo? Nani atalichukua hilo? Na kama ni hasara ishasababishwa. Lakini mimi nikiwa hapa duniani nitasema nilifanya, si ndio? Kwa sababu nilifanya. Lakini mbele za Mungu sijafanya. Maanake yeye anaona ile ya mwanzo aliposema mimi upokeaji wangu wa moyo ulikuwaje? Kwa maana nilichukua lile ambalo alilosema nililiingiza ndani ya moyo, ama nilizuia isiingie ndani ya moyo, nikalitupilia mbali. Nilipolitupilia mbali nikamaliza ya kwangu, labda mathalan, yani hiyo ni mifano natoa, nikamaliza ya kwangu alafu baadaye ndio nakuja kumrudia yeye. Nikimrudia ameenda, ama ashapata mtu mwingine ashafanya hicho, kwa hiyo mimi nabaki hapa. Mimi nasema siku ile ya mwisho kutakuwa na vituko vya ajabu sana sana. Yaani hiyo siku ya hukumu hiyo, sijui Bwana Mungu mimi anisaidie nisiwe mmoja wapo, na akusaidie na wewe usiwe mmoja wapo. Atusaidie kwa ujumla kwa kweli. Sababu kutakuwa na vituko vingi sana, kwa sababu mioyo hii imeficha mambo mengi sana ambayo moyo ni mnafiki wa ajabu katika nafsi ya mwanadamu. Mnafiki wa ajabu, mbaya, mbeba hila. Yaani ni mnafiki mpaka kwa Mungu, mbeba hila mpaka kwa yeye ambaye ndio aliyemuumba. Moyo. Mimi nisipojua kama mimi ni mali ya Mungu, pia sitaweza kuthamini kile ambacho Yesu alikuja kufanya. Sitaweza kuthamini kile ambacho Yesu alikuja kufanya. Sitaweza kuthamini kile ambacho Yesu alikuja kufanya. Na nisipothamini alichokuja kufanya Yesu, nawezaje kutumika kwenye kazi yake? Kutokuthamini na maana yake ni moyo umedharau. Nawezaje kutumika kwenye utumishi wa kumtumikia yeye na kutumika na yeye? Haiwezekani. Haitawezekana. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Samueli wa kwanza sura ya 6, itawezaje ikisha dharau? Ni Wafalme, sorry. Kama silioni hilo, silo hilo ambalo nataka kulisema. Sorry, ni Samueli wa pili, sio wa kwanza, ni wa pili. Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Ya, Samueli wa pili. Hizi ni habari za Daudi na mke wake Mikali, mtoto wa mfalme Sauli. Baada ya sanduku kutolewa kwa Obededomu, sanduku la agano, sasa ndio Daudi ashatengeneza mambo yake yako vizuri, sanduku linapelekwa kwa Daudi. Lilipofikishwa pale, Biblia inasema, tutaanza mstari wa 12. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obededomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obededomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti wa Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Akamdharau moyoni mwake. Sasa Daudi yeye yuko huko. Huyu Daudi alipofika nyumbani, baada yeye amemdharau moyoni, amemwona akiwa mbali, maana alichungulia dirishani. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake, aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje akaenda kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Unaona, kitendo cha kumdharau kwa kumuona, yani moyo wake ndio ulimdharau kabla hata Daudi hajafika. Aliona kitendo, moyo ukadharau. Na moyo ulipodharau ulikuja kusababisha matatizo. Na dharau ile ya moyo ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu mwanamke moyo wake haukuwa unaambatana na Daudi. Na nikisema haukuwa unaambatana na Daudi, swali, kwa nini yeye alikuwa nyumbani wakati watu wako hekaluni? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kwa nini alibaki nyumbani wakati watu wote Israeli wote walikuwa kule hekaluni? Kwani yeye sio Mwisraeli? Bwana Yesu asifiwe sana. So unaweza ukaona kwamba kuna vitu viashirio vinavyoonyesha ya kwamba moyo wake ulikuwa wapi? Ulikuwa pembeni. Na ndiyo maana alipoona tendo lile la Daudi kumfurahia Mungu wake lilikuwa kero kwake. Wewe unakereka wakati mtu anaabudu Mungu, unakereka wakati watu wanaabudu, unasema kwamba hawamalizi, hawamalizi. Sasa ni wewe moyo gani wewe uko ndani ya mtu huyu? Wakati wewe unatakiwa na wewe uzame kama wao. Sasa ndicho ambacho tunaona kwa nani? Kwa Mikali kilichokuwa na kikamsababishia hiyo kukosa watoto. Daudi hakumwambia kwamba hatapata watoto, lakini Mungu anayehukumu siri za mioyo ya watu, aliyefurahishwa na kile ambacho Daudi alikuwa akifanya, alimhukumu yeye. Sasa unaweza ukaona kwamba moyo unaweza ukamfikisha mtu mahali ambapo ni pabaya kwa dharau, kwa sababu kile ambacho kinachozungumza ndani ya moyo wangu ndicho ambacho kinanifanya mimi nisikae kwenye ile nafasi. Kwa nini? Kwa sababu kinachozungumza ndio kimebeba dharau ya yule aliyeniumba. Utaniuliza dharau gani? Kama mimi siwezi kufanya yale ninayotakiwa kufanya kwa ajili yake yeye aliyenileta duniani, je, namthamini na mdharau? Sijibu tunalo.
Sasa wakati mimi ni mtumishi wa Mungu ama mimi niliyeokoka, natakiwa kuacha hiki, natakiwa kufanya hiki, alafu nakuwa sifanyi ama nakuwa siachi kile ninachotakiwa kuacha na sifanyi kile ninachotakiwa kufanya. Je, moyo wangu umemdharau nani? Si ni muumba wangu ambaye mimi ndio mali yake? Kwa sababu hicho ninachotakiwa kukifanya sikifanyi kwa ajili yangu, sikifanyi kwa ajili ya mtu awaye yoyote. Kwani tunapohubiri, tunapofanya kazi ya Mungu, tunafanya kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili ya wale watu, ni kwa ajili ya mwenye watu. Sasa kama ni kwa ajili ya mwenye watu, ina maana kwamba mimi nisipofanya inavyotakiwa kufanyika, nimemdharau yeye. Na kama nimemdharau yeye, ina maana kwamba sijamjua kwamba yeye ni nani kwangu, na mimi kutambua ya kwamba mimi nafasi yangu, kwa maana mimi ni mali yake. Kama mimi ni mali yake, napashwa kufanya. Nikitoa mfano, mimi nina vyombo nyumbani na wewe nishatoa mfano huo sana, lakini utasaidia pia hapa. Mimi nina vyombo nyumbani, ninapoamua saa hii nataka kutumia sahani hii, nani ananiuliza? Sahani haiwezi kuniambia kwa nini ulinitumia jana na leo unanitumia. Kwa nini unataka kunitumia mimi? Hawezi kusimama akaniuliza why me? Kwa nini mimi? Sasa kama moyo wa mtu unaweza ukajiuliza hivyo, je, unamtambua huyo mwenye yeye? Hamtambui. Na kwamba unamdharau. Sasa unaona, hivi ni vitu ambavyo tunaishi navyo na tunavifanya bila kujua kwamba ni makosa, bila kujua kwamba tunatengeneza mazingira mabaya kwa ajili yetu ya utumishi wetu, kwamba hatuwezi katika kile kiwango ambacho Mungu, sasa sisemi nyinyi mnafanya, mimi nazungumzia watumishi sasa wote. Unakuta watu wanafanya vitu vya namna hiyo, alafu kisha hawajui kwamba wanatengeneza mazingira ambayo ya kumfanya Mungu asimtumie, kwa sababu hawezi kukutumia usipotambua kile anachotaka wewe utambue. Na cha kwanza wewe kutambua, lazima utambue wewe ni mali yake. Kwa hiyo ukitambua wewe ni mali yake, ndipo utaelewa kwamba ana haki ya kukutumia apendavyo, ana haki ya kukutumia atakavyo, ana haki. Sahani hawezi kuniambia wewe jana uliniwekea pilau hapa, tena leo unaniwekea wali, sitaki mimi. Leo unaniwekea ugali, sitaki. Mimi nitumie kwa pilau tu. Vyombo gani vinazungumza hivi? Watu wanazungumza, mioyo hivi ndio inazungumza. Unakuta mtu anaona leo ameambiwa akafanye hivi, kesho akiambiwa afanye hivi, moyo unazungumza mambo mengi. Alafu unamwona mtu anaenda haraka haraka anafanya, unafikiri kwamba ametii, kumbe ni hasira iko ndani yake. Sasa ndio maana anaenda tu, anaenda tu, anaenda, ufunguo amewekewa na shetani, sasa ndo anakimbizwa spidi, moyo unakimbizwa. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbia spidi ili amalize, nimalize mambo yangu mimi niende nikafanya hapo. Sijatambua. Maana sio katika kile ninachofanya, bali katika mwitikio wa moyo wangu, katika nini nimefahamu, nini nimejua juu yake yeye ninayemfanyia. Na nikijua kwamba ninayemfanyia kazi ni nani, basi nitakuwa nimeijua nafasi yangu ya kukaa, kwamba mimi ni mwana, mimi yeye ndio muumba wangu, yeye ni baba yangu, yeye ndio hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ana haki na mimi kwa jinsi anavyotaka. Kiniambia kwamba acha kazi, nataka unitumikie. Yaani natoa mfano sasa. Acha kazi hiyo unaofanya, nataka unitumikie. Mimi ni sahani yake, mimi ni bakuli yake, mimi ni sufuria yake. Mpaka aniambie acha hiyo kazi. Sasa mimi sisemi kwamba ndo anasemaga hivyo, anasemaga kwa watu wengine pia. Mpaka ninachotakiwa mimi kutambua ni kwamba mpaka akaniambia hivi, ina maana anajua ni nini kinaenda kuendelea huko na mimi. So mimi kinachonifanya nianze kuhangaika na kuwaza kwamba nikiacha kazi itakuwaje, si ni moyo ulioibiwa huo? Hauko hapo. Hauko. Jamani, huo ni mfano natoa. Hauko hapo, japo pia huwa anasemaga moyo unakuwa hauko hapo, lakini moyo ukiwa uko hapo hautawaza hicho. Utaenda sahani itawekewa. Sahani haiwezi kuanza kuuliza hivi, jana aliniwekea, ananiwekeaga tu mikate ambayo hainichafui sana, haini, yani hakuna mafuta mafuta, hakuna nini, mkate tu unakuwa pale juu. Leo naona ule ugali unaopikwa pale ule tena ni mweusi, ni ugali wa sijui wa nini, wa nini, ni ulezi wa mtama sijui nini.
Mimi nitakuwa salama mimi kweli? Unaanza kujitafakari. Unaanza kujitafakari wewe, nitakuwa salama kweli? Huo weusi weusi na ugali wenyewe uko hivyo unashikashika. Ukikaa hapo, nani anakuambia uwaze hicho? Kwani yeye anayekuweka huo ugali hapo, sasa anajua akimalizana na wewe atakuosha. Jamani, ni mifano tu najaribu kutoa ya kibinadamu ambayo itanipa mimi kuweza kuelewa zaidi na kuona kama mimi ndo nafanya hivyo, nione how stupid I was. Ilikuwa mjinga wa kiasi gani. Tunashindwa kutumbukia mahali Mungu anataka tutumbukie, kuingia mahali anapotaka tuingie, kwa sababu ya mioyo yetu imeibiwa. Mioyo yetu haiko mahali. Kama moyo wako hauko hapo na yeye, hauwezi kuingia mahali anapotaka uingie. Haiwezekani. Kwa sababu kinachotakiwa kuingia kwanza ni ule moyo. Kabla hii miguu haijaanza kuteremka huko, kama ni kwenye shimo, kabla miguu haijaanza kuteremka huko, yani kwa maana mwili haujaanza kuingia huko, moyo unatakiwa uwe umeanza safari ya kuingia huko. Na kama moyo uko mahali kwengine, moyo ndio utakuwa kizuizi sasa. Kwa hiyo nakuta mtu nashindwa kufanya Mungu anachotaka nifanye. Usimtafute mchawi. Mchawi ni moyo. Kabla hujaenda kumgusa shetani aliyegusa huo moyo wako, rudi kwenye moyo wako sasa, utafute area gani ambayo iliyokamatwa, kwa sababu unaanza kuangalia mimi ni mvivu. Sasa uvivu nao ni moyo uliokamatwa. Sio kusema tu hapana, sio kuguna tu kwa ndani, sio kukasirika unapotumwa. Pia uvivu. Unasikia uvivu kufanya, ni moyo haupo. So moyo ukiwepo utafanya kwa bidii. Mbona ya kwako unafanya kwa bidii? Nani anayekuhimiza kwa ya kwako? Mpaka leo ya Mungu yanakupa uvivu. Ina maana moyo umeenda mahali kwengine, haupo. Na kama ya Mungu yananipa mimi uvivu, siwezi kutumika mbele zake, kwa sababu atakapotaka nikimbie, mimi sitaweza kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu mimi mvivu kwenye mambo yake. Na hii ndiyo shida ambayo tunayoiona tunakuwa nayo. Unakuta kazi ya Mungu ama vitu vya Mungu haviendi, kwa sababu wale wanaotakiwa kuvibeba kuvifanya, mioyo yao haipo, imeshaibiwa, imeenda. Na sasa wanapotakiwa kufanya hiyo kwa spidi inayotakiwa na mwenye kazi ili imalizike aingie kwenye hiki, yeye moyo haupo sasa, ndo bado anajitafuta mpaka aje akaanze, muda ule umeshaisha. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo hapo ni mahali ambapo ni very sensitive pa mtu kuweza kufahamu ama kuelewa kwamba maisha yangu yanaweza yakawa mikononi mwa shetani bila mimi kujua, na akawa chanzo cha kunizuilia mimi kwenye utumishi wangu kwa sababu ya kitu ambacho sijakijua. Wachana na mambo ya kunena kwa lugha, wachana na mambo ya kuhubiri, wachana na mambo ya kuomba, wachana na mambo mengine yote, lakini kwenye moyo. Kwa sababu moyo hata kama utaweza kunena kwa lugha, unaweza ukahubiri, nimesema unaweza ukahubiri visivyo, unaweza ukahubiri kwa wakati usio, unaweza ukafanya ukaonekana unafanya, lakini kwenye rekodi ya Mungu haupo. Mungu anafurahishwa na yule ambaye kama sasa, yani nikiyajua majira ya Mungu sasa, yani natembea kwenye majira haya, kwa sababu ukishajitambua kwamba wewe ni mali yake Mungu, kwa maana ni mwana wa Mungu kulingana na Yohana sura ya 1 mstari wa 12, kutambua kwamba mimi ni mtumishi wake. Mimi nakuwaje mtumishi wa Mungu? Ndio uone kama kuna mahali shetani anatufunga mawazo. Nasemaje mimi ni mtumishi wake Mungu ambaye simpi uhuru wake wa kunitumia? Uliajiri lini house girl wewe nyumbani kwako, alafu kisha akaamua kufanya anavyotaka? Sio unamfukuza? Unamfukuza, unasema ala, huyu mimi ndo nimemleta hapa, alafu kisha anaamua mwenyewe anataka kufanya. Nikimpangia hiki na hiki na hiki na kufanya, mimi naenda kazini, nikirudi nakuta amefanya ya kwake. Kwa nini? Mimi niliona ndo nifanye hivi. Unafikiri kesho atakuwa hapo? Tunaambia funga mizigo yako uende. Sasa kwa Mungu wewe unaonaje? Sasa hiyo huyu anayefanya hivyo ni dalili ya kwamba moyo wake haujaambatana na wewe ambaye ni